Tuliomba kwa niaba ya Freeman Mbowe kuleta kiapo cha ziada. Kiapo cha awali kilikuwa kina mambo ambayo nimeyasema, lakini kuna mambo ya msingi ambayo tunafikiri ni vizuri yakaingia kwenye record ili na yenyewe yaweze kufanyiwa uamuzi. Tutakutana tena hapa mnamo tarehe 30 mwezi wa 8 kwa ajili sasa ya kuendelea na hatua nyingine za kisheria. Labda tu la nyongeza.
Timeline anatakiwa awepo.
Mheshimiwa Kibatala, hatujamuona mhusika mwenyewe.
Okay. Ya sahihi. Bahati mbaya wito ulikuwa haukutoka. Sio kwamba kuna ni kosa la mtu yote, hapana. Nasema tu bahati mbaya kwa sababu kesi leo ndio inakuja mara ya kwanza, wito ulikuwa bado haukwenda kule gerezani Ukonga. Kwa hiyo tumeliombea hilo pia kwamba mteja wetu ametuomba tuiombe mahakama, majaji wote watatu, na wamekubali kwamba sasa huku going forward atakuwa anakuja. Labda nimalizie tu kwa kusema kwamba angalau katika kesi hii tunalipongeza jeshi la magereza. Jeshi la magereza limefanya kazi professionally, limefanya kazi kwa kujali utu, limefanya kazi kwa weledi wa hali ya juu sana. Pamoja na kwamba kuna pressure labda kwamba wanamtunza mtu ambaye anatuhumiwa kwa ugaidi, lakini wamekuwa wanafanya kazi yao na nyote mmeshuhudia kabisa kwa weledi wa hali ya juu bila kutumia mabavu ambayo hayahitajiki. Wamekuwa pale ambapo kuna changamoto, ana mashabiki wengi huyu mtu, lakini zimekuwa zinatatuliwa vizuri. Lakini pia niseme pia kwamba hata huku Mahakama Kuu wote mmeshuhudia kwamba hata wale watu wetu ambao wanalinda amani wamefanya kazi yao kwa kistaarabu sana. Mashabiki wa Mbowe ni wengi mahakamani, lakini kila kitu kimekwenda vizuri kabisa na watu wametawanyika, hakuna mtu aliyekamatwa, aliyesukumwa, aliyefanywa chochote. Ni tofauti kabisa na hali mlivyokuwa mnaiona mahakama ya hakimu mkazi wa Kisutu. Kwa hiyo nafikiri kuna watu wana kitu cha kujifunza kwa namna ambavyo huku Mahakama Kuu mambo yanavyotokea, kwa sababu watu ni wale wale, mshtakiwa au mleta maombi ni yule yule, lakini mambo yanayotokea ni vitu viwili, ni kama ardhi na mbingu. Kwa hiyo nafikiri kuna watu, kuna kitu wanatakiwa kujifunza. Kuna watu wetu wako ndani, lakini pengine busara hii ingetumika, pengine tusingekuwa tumefika kote huko.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.